Amina, haleluya. Amina, haleluya. Vita vya kiroho ni vita vya kupitia maombi. Amen. Ni maombi ya vita ambayo yanakwenda kuzimisha kelele na vita vya kimwili ambavyo vinasababishwa na shetani, na vita vya kiroho ambavyo shetani ni roho anakuja kukuvamia na kukufirisi. Amina, haleluya. Kupitia vita vya kiroho nafsi yako inarudi mahali husika, nyota yako inarudi mahali husika. Kila kitu umeporwa na shetani katika ulimwengu wa roho kinakwenda kurudi. Amina, haleluya. Na mpaka ile vita ambayo shetani alikuwa ameiandaa ya kimwili, aidha ya kumwaga damu, ya kufa, yote inakwenda kuzimika kupitia ile vita ya kiroho. Amina, haleluya. Maombi ya vita ni silaha pekee na muhimili imara wa mtumishi wa Mungu. Pasipo maombi hakuna kitu chochote ambacho kinafanikiwa. Amen. Amen. Pasipo maombi hakuna kitu chochote ambacho kinasimama. Vitu vitakuwa haviendi mpaka kuidhinisha ile mishale ya shetani. Amina, haleluya. Kupitia vita ambayo inaendelea katika madhabahu hii ambayo tunaomba kwa mwezi mmoja na siku 14, kesho inaanza wiki ya 4. Amina, haleluya. Ni vita ya kipekee na ni ya muhimu sana kwa kila mtu aliyoko hapa. Maana unapokuja kupambana na shetani kupitia maombi, unakwenda kuvua mikosi yote, laana, balaa, mizimu, uchawi, kila kitu ambacho shetani akijiandaa na akakutupia. Amen. Pasipo maombi huwezi lolote. Amina, haleluya. Pasipo maombi njia hazifunguki. Pasipo maombi hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa chini ya jua. Amina, haleluya. Kwa hiyo watumishi, tunapokuja hapa tunakuja na mizigo mbalimbali ambayo ni mingi, ambayo ni chukizo na Mungu hapendi hiyo mizigo tuendelee kuibeba. Ni mizigo ambayo haina thamani katika roho yako, maana roho siku zote inapaswa iishi mahali ambapo ni pasafi. Amen. Roho ikiishi mahali ambapo chafu, shetani anatangulia mbele, mizimu inatangulia mbele, laana zinatangulia mbele, hakuna chochote ambacho utaweza ukashika kikafanikiwa. Amina, haleluya. Roho ndiyo pumzi ya uhai. Roho ndiyo kufunguliwa kila kitu. Roho inaponywa ili iishi mahali ambapo ni pazuri. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Roho yako ikiwa haina afya ni sawa na mtu ambaye amekosa kinga katika roho. Amina, haleluya. Itajaa mizimu, itajaa laana, kutajaa giza, utakuwa ni mtu wa kuteswa na kupigwa na shetani kila itwapo leo. Amina, haleluya. Ndiyo maana tunaletewa ufufuo wa kiroho. Amina, haleluya. Kupitia vita hii roho yako inaenda kuwa na afya. Amina, haleluya. Kwa sababu shetani anachovamia, anauvamia mwili, anaanza kuutonesha, mwishowe anaiba asili yako, original yako ambayo uliumbwa na Mungu. Amina, haleluya. Anaweka kitu mbadala ambacho kinamaanisha ni photocopy. Amina, haleluya. Kwa hiyo Mungu wa Zumaridi ameitwa kwa ajili ya roho yako. Mungu ni Mungu wa namna gani? Tunaisikia sauti yake, tunaona maono yake, anatufungua. Tunaisikia sauti kama maji, tukilala tunaona maono kama mvua. Wengine tunalala panakucha, watu wanaongea na Mungu. Mimi na wewe ni wa aina gani? Amina, haleluya. Hebu mpigie Zumaridi makofi. Ukianza kuona, ukianza kuona maono, ukianza kusikia sauti ya Mungu, ujue roho yako hai. Amina. Ambao wamekufa kiroho, sauti ya Mungu hawaisikii, wanaona mizimu na ndoto za kipepo ambazo zinawafuata. Amina, haleluya. Shetani akijua kwamba unakwenda kusimama, anapanga vita. Amina, haleluya. Jana nilipata vita usiku, lakini nikamwambia huwezi. Amina, haleluya. Zumaridi ni mwema na amenipata mpaka hawezi. Amina, haleluya. Kwa hiyo Zumaridi ameitwa kwa haja ya roho yako, hajaitwa kwa haja ya mwili wako. Anaanzia rohoni, ndiyo msingi wa mtumishi wa Mungu. Amen. Ndiyo msingi wa muhimili wa mtumishi wa Mungu. Angeitwa kwa ajili ya mwili, huo ni wito wa shetani. Ameitwa kwa ajili ya roho, ambao ni wito Wa Mungu chini ya jua. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Na utakatifu wa Zumaridi tunauona, tukiliita jina lake ni mara moja, Mungu anatenda kazi. Amina, haleluya. Hiyo inaonyesha ni misingi ya kiroho ambayo amefundishwa na babake, ambapo amekabidhiwa na babake, ili kitu alichopewa mimi na wewe kikatuague, kikakutibu katika ulimwengu wa roho. Amina, haleluya. Tumpigie Zumaridi makofi. Maombi haya tunayoyaendeleza kila siku, yamkini unaweza ukaambiwa njoo kwenye maombi, unaona ni kawaida. Huko ni kumzoea Mungu. Kuna watu ambao wameajiriwa, kuna watu ambao wamejiajiri, kuna watu ambao hawana shughuli za kufanya. Amina, haleluya. Yamkini mtumishi wa Mungu akaweza akakwambia njoo kwenye maombi, unakuja siku moja, siku nyingine unaacha. Huko ni kumzoea Mungu. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo nimepewa mimi na wewe. Ni kipindi cha kupiga vile ambavyo vimesogea ili virudi mbali. Amina, haleluya. Maana shetani anapotoka kwako akazidi kwenda mbali, ndivyo jinsi ambavyo Mungu anasogea karibu. Lakini ukimwacha Mungu, shetani anasogea karibu, Mungu anasogea mbali. Amen, haleluya. Wengine tunakuwa na shida, ndipo tunamkumbuka mfalme. Tunakuja kanisani tumeshapigwa kabisa mishale, ndio tunamkumbuka mfalme. Mkumbuke mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, wakati wowote, muda wowote, njoo katika hema yako. Usisubiri shetani akuvamie ndipo ukumbuke Mungu. Mungu sio wa hivyo. Amen. Mungu sio aina hiyo. Huko ni kumzoea Mungu na tunakiuka viapo mbalimbali ambavyo tumefundishwa na Mungu chini ya jua. Amina, haleluya. Kumbuka hapa imani zaidi. Amina, haleluya. Ndio maana katika mahitaji yetu watu wameandika mambo mbalimbali, lakini yale mambo mbalimbali ambayo umeandika kwenye dara yako, aidha daftari, aidha karatasi, umeyaweka pembeni, umeandika tayari, umetunza. Je, unaishi katika utauwa ambao Mungu anautaka ili Mungu akutendee? Unaweza ukaandika, umeandika kimwili, utasema Mungu atanitendea, lakini huko kimwili sheria za Mungu huzishiki. Mungu hamtendei muovu, Mungu anamtendea mtauwa. Amina, haleluya. Tumeandika mahitaji mengi, na kupitia haya maombi tunataka na tunahitaji na tunaomba tuone matokeo. Je, yale matokeo, yale mambo uliyoandika kwenye daftari unayafanyia kazi? Unashika sheria ambazo Zumaridi ametupa? Tunakaa rohoni kama tulivyoambiwa, tukae rohoni, Mungu atende. Tunatenda, tunatembea katika mstari ambao Mungu anautaka. Hebu tukumbuke tulikotoka. Amina. Tukumbuke maisha tuliyokuwa nayo kabla tujaja kwa Zumaridi. Tukumbuke na hapa tumekujaje, maana tuliitwa kwa majina yetu. Uliitwa kwa kile kibali cha shetani alichokupa, lakini Zumaridi akabadili yale majina yakawa baraka. Amen. Akaajili yale majina akayafutilia mbali, akaweka ngekewa, akaweka mvuto. Ndio maana Mungu ametufungua, Mungu anatubariki. Yale majina ya kale, huo utu wa kale umefutwa. Sasa hivi kuna utu upya. Hebu piga makofi. Umepewa utu upya. Wengine tulikuwa waganga, sasa hivi tunaitwa watumishi wa Mungu. Wengine tulikuwa tuna mizimu, sasa hivi Roho wa Mungu anaingia ndani. Wengine tulikuwa tuna maagano na shetani, sasa hivi tuna maagano na Mungu.
Amina.
Wengine tulikuwa hii watumishi wa Mungu, tumetoka mbali. Amina, haleluya. Wengine ndugu zetu wanaenda kwa waganga kila siku, wakija Mungu anakuletea roho kwenye maono, anazimisha nguvu alizokuwa nazo. Hivi tumpe nini Zumaridi? Huyu ni Mungu chini ya jua. Amen. Akisema tukubali. Hebu jiulize katika fahamu zako, iweje masikini kama mimi akakupa uzima, kukosa pesa unapaa kwenye ufahamu wa dunia. Watumishi wa Mungu, tukumbuke tulikotoka, tukimbilie katika magoti ya mfalme. Amina, haleluya. Hebu tupige makofi. Mungu akitupa kitu, hata mtu akienda kwa mganga, lazima mganga ampe mapito, lazima amwambie nenda mahali fulani utakutana na kitu hiki kitu hiki. Zumaridi Ametupa dhahabu, hawezi akakupa zawadi hivi hivi. Ile dhahabu lazima uonje pito la kupata ile dhahabu. Amen. Hiyo tukubali, hauwezi ukapewa kitu hivi hivi. Hata duniani mwili watu hawapewi hivi hivi, lazima upitie kitu. Amen.
Amen.
Haya mapito yasitutoe katika uso wa Mungu. Haya mapito isifanyike kuwa bakuli la kunung'unika. Tunavyonung'unika kila siku, mavyombo yanajaa, yanajaa. Mungu anatunza kumbukumbu zetu. Mtunza takwimu kule juu ana takwimu, skrini tunabonyeza kila siku. Watumishi, hakuna dhambi mbaya kama kunung'unika, na hakuna ambaye hajawahi kunung'unika. Kila mtu amenung'unika. Ni kipindi cha muda wako wewe, faragha na Mungu yako, kuomba toba na rehema. Amina, haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni roho. Roho haitakiwi kuwa chafu. Narudia, roho inatakiwa kuishi mahali pasafi. Roho haitakiwi kuishi mahali penye uchafu, kwenye ugonjwa, kwenye manung'uniko, kwenye dunia, kila kitu. Maana kuna mwingine unaweza ukakaa rohoni, unaenda zigzag, niko rohoni, niko mwilini, niko rohoni, niko mwilini. Hiyo ni dini za mitindo za kule duniani. Amina. Vuguvugu, baridi, joto, vuguvugu, baridi, joto. Mungu sio aina hiyo. Mungu ana mchezo huu mmoja, staili yake ni kukaa rohoni. Amen. Mpigie ZUMARIDI makofi. Tunaocheza staili mbalimbali sisi watu wa duniani, lakini Mungu ana design yake moja, anataka ukae rohoni ukutane naye. Wanaokaa rohoni kwa shetani wanakutana na miujiza ya kishetani, shetani anawapa, lakini anakuja kuwadai. Wanaokaa rohoni kwa Mungu wanakutana na Mungu na Mungu anawapa. Mungu huyo huyo anawadai kwa kile alichowapa. Amen.
Amen.
Amen. Pigie Mungu makofi.